Hivi Shani, ni castration gani wanapitia wanaume na wanawake hawajui?
Castration anapopitia wanaume. Kuna haka castration anakujoga Mungu pekee yake. Una mwanaume unakuta amepambana, amepata kiasi kidogo cha pesa, anamsaidia mwanamke wake. Alafu mwanamke bila kujua ile pesa imepatikana kwa ugumu gani, anaanza kuitoa kasoro. Ndio hela gani? Sijui hivi na hivi, hivi na hivi. Hiyo stress ni mwanaume huwa anapitia stress na stress ya kumdefine yule mwanamke ni mwanamke wa aina gani na hampatii majibu. Stress nyingine ni hii ambayo mwanaume unakuta mwanamke unampelekea tatizo mwanaume wako alitatue, unakuta kwa muda ule hauwezi kulitatua. Unahisi kwamba amefanya makusudi, muda mwingine unanuna. Hakuna mwanaume ambaye huwa anafurahi anaposhindwa kutatua matatizo ya mpenzi wake. Kama huyo mwanaume ana feelings za kweli na mapenzi ya dhati juu yako, huwa anaumia zaidi ya wewe ambaye umempelekea hayo matatizo yako. Mwanaume anaposhindwa kutatua matatizo ya mpenzi wake au matatizo ya familia yake, maybe ya watoto, mke, mzazi, kuna muda anatamani kweli kusolve vipengele, ila kipato hakiruhusu, kipato hakikizi mahitaji. Huwa anapitia maumivu sana, ambapo kwa frustration hapo Mungu pekee ndo huwa anakajua. Mwanamke unaweza ukaona kwamba baba fulani anaachaga 3,000 ya kula, huyu labda atakuwa na demu mwingine, pengine hana demu, lakini anayoipata kazini ndo hiyo hiyo, na pengine anakupa wewe ile 3,000 hata nauli ya kwenda kazini hana, ila anapiga moyo konde, mimi ni mtoto wa kiume, mimi ni mwanaume, nitapambana. Wewe tena ndo 3,000 sijui na nini, ukikaa na mashoga zako unamdhalilisha mumeo pabila kujua vitu vilivyopo ndani yake. Na hiyo inatokea kwa nini? Kwa sababu wanawake wengi sasa hivi wanajisahau, hawaishi kama wanawake, wanakuwa ni wake wa nyumba na sio wake wa wame. Mwanamke ambaye ni mke wa mume huwa anajua mwanaume wake anapitia nini kwa nyakati gani. Kuna muda mwanaume anashindwa kupata usingizi kitandani, anagarauka, unakuta wewe mwanamke unakoroma, eh? Kesho asubuhi unakula bila wasiwasi, alafu hata ujali anapitia nini. Oya wanaume, Mungu awalinde sana, awabless na awatilie wepesi katika utafutaji wenu, akawape vipato vya kukidhi mahitaji yenu. God bless you kwa upande wenu, nawapenda sana eh. Mwah.